Jumatatu Septemba tarehe 12 mwaka 2011 ni siku ambayo wakazi wa mtaa wa mabanda wa Sinai Nairobi katu hawataisahau. Siku hiyo ilikuwa ya kawaida kwa wakazi wa hapa, lakini saa chache baadaye mambo yalibadilika kabisa. Zaidi ya watu 100 walipoteza maisha yao huku mali ikiharibiwa kufuatia mkasa mkubwa wa moto. Chanzo kikisemekana kuwa kuvuja kwa mafuta yaliyopitia mtaro huu wa maji taka. Takriban miaka mitatu na nusu baadaye, nyuso za waathiriwa wa mkasa huo bado zinaonyesha kumbukumbu za maafa hayo. Kwa wenyeji wa hapa ni kana kwamba tukio hilo kafanyika jana tu. Rebecca Ndeta na wenzake wanaamini kuwa wako hai kwa sababu ya rehema za Mwenyezi Mungu.
Nilikuwa ndio nimeamka, nimetoa nguo nje nataka kufua, na juu nilikuanga na mtoto wakati huo. Sasa mtoto akaamka, ikabidi nikuje nichukue mtoto tukae naye hapa hivi kwa kiti. Tukikaa na mtoto, nikianza kumnyonyesha. Unajua nje kulikuwa kunanyesha, sikuwa najua kitu inaendelea. Sasa nikiwa nimekaa hapa hivi kwa kiti, ndio nilisikia nje kumelipuka. Sasa nikiekelea mtoto kwa kiti niende niangalie ni nini juu kuna zile nyumba zilikuwa mbele yangu. Kwenda hivyo kuzunguka hivyo niende niangalie ni nini, mimi kile kitu niliona ni moshi, sikuona moto. Kurudi kuchukua mtoto ndivyo sasa tulifanya kukutana na moto.
Mi nilikuwa kwa nyumba. Sasa vile nilisikia mlipuko, unajua lazima utoke huku, huwa transformer huwa zinalipuka. Nilidhani ni transformer. Sasa vile nikitoka tu kwa mlango hivi ndio nilikutana na moto. Kutana na moto sasa ile kujaribu ndio nikazirai.
Ndeta na Njoki wanasema mkasa huo haukuwapa makovu tu ya maisha, bali pia uliosababishia mapengo, mapengo ambayo daima itakuwa muhali kuyaziba.
Na hiyo kesho yake kujisikia kwanza kuuliza mtoto, niulize mtoto ako wapi, mtoto ako wapi, wanajaribu kunificha lakini wakaona ninaulizia sana. Ndio wakaniambia mtoto alikufa jana usiku saa 2.
Sasa vile hiyo moto ilinipiga, nilijaribu kurudi nyuma niokoe watoto lakini sikuweza. Mmoja tu ndiye aliokolewa.
Kwa Njoki, moto huo ulimpokonya ndugu na hata wapenzi, wakiwemo shemejizi watatu na watoto wawili wa dadake. Tangu siku hiyo, makovu ya aushi na uchochole ndiyo mabadiliko ambayo Ndeta na wenzake wamekuwa wakikabiliana nayo.
Sasa ukijiangalia hivi ukikumbuka hiyo siku unaona unasikia vibaya kwa roho. Alafu tena ukiwa unatembea watu wanakuangalia, wengine wanakusengenya, wengine wanasema maneno hayaeleweki, lakini wale tunaishi nao huwa wanaelewa.
Kwa miaka mitatu na nusu sasa, Njoki na mwenzake Ndeta wamekuwa wakivumilia kejeli kutokana na majeraha waliopata katika mkasa huo.
Saizi hata ukienda kutafuta kazi kwa kampuni ya mtu, mtu anaona tu wewe ni mgonjwa, utaenda ukonjekee huko. Atakuandika wapi? Hawezi akakuandika, anakuambia utafute barua ya hospitali, na shule utatoa wapi? Uko sawa mwili.
Wengi waliohusika na moto walichomeka sehemu zao za mwili, wengine mguu, wengine zote mpaka mapaja, zingine mwili mzima. Sana sana kulikuwa na burns kuanzia 5 mpaka 40 kwa asilimia ya mwili yao ilichomeka.
Sehemu hii ni eneo ambalo daima dawamu itabakia kwenye kumbukumbu za waathiriwa wa mkasa wa Sinai, kwani ni hapa ambapo zaidi ya maisha 100 yalipotezwa, mali kuharibiwa na hatimaye maisha kugeuzwa kuwa ganda tupu la yai.